Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia DTV Zone. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Wakati dirisha la usajili ligi kuu soka Tanzania bara likiwa limefungwa, maisha ya soka lazima yaendelee, kwani kiungo nyota na mshambuliaji pale Azam FC Feisal Salum alimaarufu kama Fei Toto ameendelea kutikisa anga ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Kinachoelezwa ni kwamba mchezaji huyo aliyewahi kukipiga Singida United na baadaye kuhamia Young Africans, mambo yanaendelea kwenda kasi sana kuhusiana na maisha yake. Wakati tukiwa na taarifa juu ya mabosi wa Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini ambao wamepeleka ofa nyingine iliyoelezwa kuwa wameongeza dau ili kumtaka kiungo huyo mshambuliaji kutokea hapo Azam FC. Waliokuwa waajiri wake wa zamani wa nyota huyo Young Africans wanadaiwa kuwa wamerudi tena kwa mchezaji huyo kwa mara nyingine, wakihitaji waweze kumrejesha ndani ya viunga vya Jangwani. Hata hivyo, ili Young Africans waweze kumchukua mchezaji huyo ama kumrejesha mchezaji huyo, ni lazima watalazimika kumchukua kwa dau kubwa zaidi ya lile ambao waliwauzia Azam FC, kutokana na vipengele vya mkataba uliopo baina ya klabu hizo na mchezaji ambaye inaelezwa kuwa msimamo wake kwa sasa anataka kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi na wala sio ndani ya nchi. Inaelezwa moja kati ya kipengele ambacho kinatajwa kuwepo ndani ya mkataba wa Fei Toto ni timu itakayomhitaji kumnunua inapaswa kununua mkataba huo au kulipa klabu ya Azam dola 500,000 zaidi ya bilioni 1.2 za Kitanzania nje na kile ambacho mchezaji atakuwa analipwa. Fei Toto alijiunga na Azam FC misimu miwili iliyopita akitokea Young Africans katika sakata lililoibua gumzo ama lililozua gumzo kubwa baada ya kususa mwishoni mwa msimu mwaka 2022 kiasi cha kwamba kilichomuibua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati katika hafla ya kuipongeza Young Africans kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliyotaka Young Africans kwenda kuzungumza na mchezaji huyo, na hatimaye siku chache baadaye Young Africans walitangaza kumuuza mchezaji huyo shilingi milioni 400 kwenda pale Azam FC. Moja kati ya chanzo cha taarifa kutoka ndani ya Young Africans kinaeleza kuwa kwa sasa wanahitaji kumrejesha kikosini mchezaji huyo, kwa kuwa inaelezwa kwa mwishoni mwa msimu huu huenda Stephane Aziz Ki anaweza akatimka kutoka katika viunga hivyo vya Young Africans. Chanzo hicho kilisema viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na mama yake Feisal ili awasaidie kumshawishi kijana wake arejee kikosini hapo. Sababu za kufanya hivyo kwa sababu kuna uwezekano mkubwa Stephane Aziz Ki akaondoka mwishoni mwa msimu kutokana na ofa nyingi kuja mezani. Mbadala sahihi wa kupata huduma kama ya Stephane Aziz Ki ni Feisal, hivyo hatuna njia nyingine ya mapema zaidi. Mbali na kufanya mazungumzo na mama yake Feisal, viongozi wanaangalia njia nyingine itakayowapa uwezekano wa kupata saini ama kufanikisha jambo hilo liweze kutokea. Sio Yanga pekee ambayo inahitaji huduma ya Feisal, kwani inatajwa ama inaelezwa kuwa Simba pia wanahitaji huduma hiyo, lakini pia Kaizer Chiefs ambao hadi sasa wameweka mezani ofa ya dola 365,000 sawa na shilingi milioni 922 za Kitanzania mara baada ya awali kuchomolewa na mabosi wa Azam ambao wao wamesisitiza ili kijana huyo aweze kuondoka ndani ya viunga hivyo lazima walipwe dola 500,000. Kiwango hicho cha fedha ndicho kilichomuondoa Prince Dube kutoka klabu hiyo ya Azam na kwenda Young Africans mwishoni mwa msimu uliopita na kusajiliwa rasmi msimu huu katika njia zinazofanana na zile ambazo Fei Toto alivyotaka kuondoka Young Africans na kwenda Azam. Taarifa zaidi zinasema Fei Toto ni kati ya wachezaji ghali katika kikosi cha Azam FC na akifikisha mabao 10 katika mashindano yote kwa msimu anakuwa na bonus ya shilingi milioni 50. Jambo ambalo linaonyesha timu yote ambayo itahitaji saini ya mchezaji huyu itakuwa inatakiwa ijipange kweli kweli ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo wanaweza kumchukua. Hata hivyo, hivi karibuni alisikika yeye mwenyewe akisema kwamba anahitaji kwenda kucheza nje soka la kulipwa na si ndani ya Tanzania. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.